Asubuhi imefika, jamaa anaamka, anawasha ndinga yake, anaingia kazini kusubiri watu wa request kama Bolt hivi, alafu anawachukua na kuwapeleka sehemu watakazo. Humo ndani wanaingia watu wa namna zote, wapenzi jipya, penzi lofubaa, wanaosifia nchi, wanaojiona serious face, na yeye bila hiana anawafikisha mpaka sehemu ambako wanataka kwenda. Na baada hapo anakula asilimia yake, lakini mawazo yake yanaonekana kuwa mbali sana na yeye alipo. Ghafla akagundua siti ya nyuma kuna simu design kama mtu kaisahau hivi, anaichukua ajaribu kuona anafanyaje, anakuta message kwamba anabidi adeliver ka package fulani hivi ambako atapewa. Anachukua package, anafikisha, analipwa naira 250,000. Anaambiwa kuna wapili, chukua peleka, naira 250,000 kama kawaida. Mnyamwezi anaona mambo si ndo haya, yani naira 500,000 inakukalia kulia Jumatatu asubuhi. Waliosema kwamba Jumatatu ni ngumu ni waongo tu. Akiwa na waza zake namna hiyo, naira 500,000 itavyomsoti na mambo yake, huku anasubiri watu wengine wa request, wanakuja jamaa wanamwambia drop off border masaa 3 kwa karatasi. Ghafla anakuta mtoto yuko nyuma kapigwa madawa, yuko usingizi chali, alafu wauni hao wanajikataa. Anapigiwa simu alafu anaambiwa huo mzigo unatakiwa kufika boda. Anagoma kwani anawaza hawezi kufanya biashara kichaa namna hiyo. Anaambiwa malipo ni naira milioni 10. Anamjibu alikosea tu uchaguzi wa jibu hapo mwanzoni. Mtoto anabidi afike saa ngapi? Anaambiwa ana masaa 3 tu ya kumfikisha huyo mtoto mpaka sehemu hiyo. Anafunga safari kwanza kwenda huko. Ndani ya dakika 20 tu za yeye kuwa na huyo dogo, gari yake ikapata ajali. Dogo akaamka na kumjua sura yake, akawa ana trend kwenye TV zote za Nigeria kwamba anatafutwa na kitita cha shilingi milioni 5 kitatolewa kwa yeyote yule ambaye atampata. Karibu kutazama recap ya Tokunbo na msala wake. Recap wako naitwa Winani, niwaambie tu nimeanzisha akaunti mpya kwa ajili ya chaneli yetu pendwa huko Instagram, utaikuta kama Winani Brand, ila TikTok natumia private account ya Steven Sanwinani. Tokunbo ni Mnyamwezi ambaye kazi yake ni kusafirisha madawa, magari ya wizi, yani aina fulani ya madili ambayo ni haramu, ndio issue zake. Filamu inaanza anasafirisha gari aina ya BMW ya rangi ya njano kwa bosi wake anaitwa Gaza. Kufika kwa bosi na kumpa ndinga, bosi anamwambia, kijana, ulisema kwamba wataka hii ndio iwe kazi yako ya mwisho. Sawa, ila nitakukumbuka sana kwani wewe uko makini sana na kazi yako. Anampa hela yake waliokubaliana, lakini Toku anagundua kwamba inapelea kama naira 20,000. Anamwambia bosi, bosi anamwambia wewe si ulikuwa unalikimbiza ile gari huko njiani. Sasa hizo suspension, crankshaft, manozzle na nati za chini tutazitengenezaje? Jamaa akaamua kuondoka kinyonge tu, na sababu ya yeye kuamua huo uamuzi wa kuacha hiyo kazi ni kwa sababu mke wake sasa amezaa mtoto wao wa kwanza. Kwa hiyo anataka awe mzee ambaye anafanya kazi inayoeleweka, isifike hatua hayupo mwezi mzima nyumbani bado asijue kwamba atarudi kumwona mtoto wake ama namna gani vipi. Ndio akaanza kuwa dereva wa Bolt mwanetu. Baada ya muda kitambo kupita, mtoto wake anapata tatizo la moyo, alafu hospitali wanamwambia kwamba anabidi alipe naira milioni 9,500,000 ili mtoto wake afanyiwe upasuaji. Sasa mwanetu milioni 9 kwa kipato gani cha Bolt? Anawatafuta rafiki zake Iamulika pamoja na Chukudi. Chukudi anamwambia hana uwezo wa kumkopesha milioni 9, kwanza anaitoa wapi? So anaamua kuambia kwamba anataka aende kwa bosi wake wa zamani Gaza akaombe hiyo hela amtibu dogo. Iamulika anamwambia hapana, yani ni mara mia mtoto afe rafiki yangu, lakini sio kumuomba hela Gaza. Hapa nilipo nilimuomba kiasi nianzishe biashara, nikamrudishia, akaniambia hachukui kiasi chote. Nikajua kanisamee, lakini kiasi kingine nakilipa kwa kulala naye. Kila akiniita ofisini kwake inabidi niende alafu nilale naye, ndio kiasi kilichobakia kwa namna ambavyo nakilipa, na bado chakula inabidi nimpelekee bure kila siku akiwa ofisini kwake. Ndio maana Tokunbo akawa na stress kiasi kwamba hata stress yenyewe ikasome na kupata dili hilo la kumteka mtoto. Acha nikwambie pia kwa nini mtoto huyu alitekwa, ana nini cha umuhimu. Huyu ni mtoto wa gavana mkuu wa benki kuu ya Nigeria. Kuna sera amezipendekeza kwenye kikao juu ya namna ya kuwezesha maisha ya Wanigeria, ila malegend ofisini wanaona kwamba haina maslahi kwao, lakini gavana anakazia. Wakaamua kuondoka na mtoto wake aelewe somo. Ndoto kubwa yuko naye njiani, na sio kwamba anapenda, hapana. Sio kwamba ilikuwa ndoto yake kwamba akija kuwa mkubwa awe kidnapper, hapana. Sema life tu imempiga nje ndani. Hapo alipo kapagawa kiasi kwamba hata dawa alizopewa amdunge dogo kasahau kumpa, na ameshaambiwa kwamba kila baada ya dakika 25 ampige hizo dawa. Dogo anaamka na kuanza kuuliza, hapa ni wapi na wewe ni nani? Au umeniteka? Dogo anaanza kupiga kelele, jamaa anampiga sindano chapu kabla hajazua balaa. Huku nyuma tayari gavana akapata taarifa kwamba mtoto wake Nike ametekwa. Kituo cha kwanza polisi, sababu ni mtu mzito, wanaamua kuweka vizingiti vya polisi jiji zima kuona kama watapata mtu Kwenye gari ambaye atakuwa na mtoto. Na tayari television zote zimetoa tangazo la dharura kuhusu kupotea kwa mtoto wa gavana. Lakini jamaa kashapita vizingiti mapema sana kabla hata polisi hawajaviweka. Na sasa yuko sehemu za nje ya jiji, watu ambako hawaangalii TV ama kuangalia kwao TV ni kipengele sana. Mama mmoja anatokea anamuuliza, "Wewe vipi?" Jamaa anasema, "Mwanangu huyu anaumwa, tunajaribu kumbembeleza hapa." Mama anamwambia, "Sasa kama ni hivyo usimpeleke hospitali." Ndio jamaa anajifanya sasa anatoa gari kwenda zake hospital. Upande wa polisi, gavana anapigiwa simu na Raymond, mmoja ya watu anaofanya nao kazi. Anampa pole ya jambo lake hilo, na inaonekana Raymond ni mtu ambaye anaaminiwa sana na gavana. Huku msako ukiendelea kumpata huyo aliyodiriki kuteka mtoto wa gavana, alafu ghafla mtekaji anapiga simu na kuambia kuwa kateka mtoto, na kwa sababu hiyo gavana asifanye press conference ya kutangaza sera yake mpya ya fedha, ndio mtoto tutamwachia. Watu wa IT wakaitwa hapo chapu wa trace simu, lakini hawakupata kitu chochote. Tokunbo huku anamwaga moto, lakini anajisahau tena, alafu dogo anaamka baada ya madawa kuisha, anashikilia steering na kupeleka gari pembeni na kusababisha ajali. Anampigia Chukudi kumwomba gari, jamake anatimba, lakini anamuonya asiharibu kabisa gari. Muni anamtia mtoto alafu anasepa. Jamaa akawa anashangaa, huyu jamaa mtoto kamtoa wapi? Lakini sababu anajua ndio mishe zake, akamwacha tu. Anarudi mtaani, anaingia mgahawa wa Iamulika, anacheki habari, anakuta sura ya mshikaji wake kwa TV na zawadi ya milioni 5 naira kwa atayemuona. Anaenda zake polisi, alafu anawapa taarifa kwamba anamjua jamaa. Polisi wanamuunga na yeye wanampeleka mpaka kwa mkuu. Upande wa gavana wanajaribu kutafuta mtu, lakini kila muda hawapati ID ya mpigaji huyo ambaye alipiga simu kuambia kwamba ana mtoto. Kwa Toku akapigiwa simu na aliyemtuma kazi, sababu alimwambia ampige picha dogo, akagoma. Kwa hiyo wakaingia hospital wakachukua mtoto wake pamoja na mke wake ambaye alikuwa anauguliwa na mtoto. Anatumiwa picha, anaambiwa kwamba mke wako pamoja na mtoto wako hawa hapa, kwa hiyo ukizingua tena hutawapata tena. Muda huo dogo akaamka tena, alafu akawa amesahau kumpiga dawa. Anaambia bana, mimi sina mpango wa kukuteka, sema tu kuna mtu kaniagiza, alafu anaonekana kama ni mtu ambaye unajielewa. Sasa tufanye hivi, hamna tena kukupiga madawa wala nini, ila tu acha tufike kwa huyo jamaa, maana mpaka tutafika hapo polisi nao watakuwa nyuma yetu, watatupata ili mimi niweze kuokoa familia yangu. Dogo akakubali, anamwambia cha kwanza jifanye umelala, nikupige picha nimtumie huyu jamaa. Kosa alilofanya ni kutuma hiyo picha kwa gavana pia, maana aliyeteka mastermind mwenyewe alitaka hiyo video ili watume kwa polisi, ili polisi basi waweze kujua kwamba kweli ana mtoto hapo alipo. Video ilivyoenda polisi, polisi akasema tu kwamba huyu hana mtoto, bado yuko njiani. Kwa hiyo wakaweka vizingiti tena na kutuma polisi wa kutosha karibu na boda. Toku na Nike wakawa sasa kama marafiki, wakatafuta mahali wakapaki, wakanunua na soda pamoja na bites, wakawa wanakula na kuendelea na safari. Tokunbo dereva, alafu upande wa pili yuko Nike. Ghafla wakafika kwenye kizingiti kingine, jamaa anajua tu akisimama wanagundua kwamba yeye ndo kamteka dogo ambaye anatafuta. Kwa hiyo ikabidi ajifanye anapunguza mwendo, alafu huyo akajiacha. Polisi wakaanza kumfukuza na kutuma taarifa ofisi kuu. So unit nzima ya polisi wakaanza kumfukuza jamaa. Muda huo mke wake anampigia simu, kumbe walipomteka mke pamoja na mtoto wa Tokunbo hakumweka mtoto vizuri, kwa hiyo dogo akaishia kufariki. So anapigiwa simu na mke wake, anaambia kwamba mtoto ameshafariki. Jamaa aka lose control kabisa. Nike akawa anamshtua na kumuonyesha anapeleka gari nje ya barabara, lakini jamaa anakumbuka tu moment za mke wake pamoja na mtoto wao. Mwisho wa siku gari ikatumbukia kwenye mto. Gavana alivyoona hivyo aliangua kilio akidhani kwamba mtoto wake ndo kashafariki hivyo. Alafu kizingatia pia kwamba ni dogo mmoja tu aliye naye. Jeshi la polisi wakishirikiana na zimamoto na jeshi la uokoaji wakatoa gari hiyo, lakini hakuna mtu aliyekuwemo ndani ya gari. Upande wa pili anaonekana Tokunbo na Nike wamefika ng'ambo ya mto na Toku anampeleka dogo kwa Iamulika amwangalie mpaka pale ambako Toku atarejea. Upande wa mtekaji akaishia tu kukamatwa kirahisi. Kumbe lile dili Raymond alisuka na msaidizi wa gavana, sababu msaidizi huyo alikuwa anatoka kimapenzi na Raymond. Kwa hiyo hata Raymond aseme nini yeye atafanya. So demu alipokamatwa akataja tu wengine wako wapi. Akamchukua na mama na mtoto aliyofariki waliowakuta katika nyumba hiyo ya Raymond na kuwapeleka hospitali. Tokunbo akiwa matembezi yake akijaribu kusolve mambo yake anakamatwa na watu wa Gaza. Kumbe Raymond pia alikuja kumfuata huyu muuni ampatie kijana ambaye anaweza kufanya kazi ya kumteka mtu, ndo akapewa Tokunbo. Gaza kamnyosha maji ya kutosha pale, anamwambia yani wewe mtoto mdogo tu kumfikisha ni changamoto kwako. Ingekuwa kazi ya kwangu mimi ningekuwa nishakupiga panga tayari. Haya, dogo yuko wapi? Anamwambia dogo huwezi kumpata. Ghafla watu wa Gaza wanaingia na Iamulika, alafu Iamulika amemshika dogo. Mahesabu ya Tokunbo yanaona bora apigane na Gaza, anaweza mmaliza. So jamaa anamwambia tatizo Gaza, Kuna watu, ruhusu nifunguliwe hizi kamba alafu tuzichape mwanaume kwa mwanaume. Ila bado alitembezewa kichapo mpaka Iamulika alipoamua kumuua Gaza kwa bastola. Muda huo pia polisi nao wakatia timu hapo, ndo gavana kumpata mtoto wake Nike na wengine kuachwa waende, kwa maana walijua kabisa kwamba kosa sio la kwao. Baada ya hapo inaonekana siku chache baadaye Nike anakuwa mshindi katika mashindano ya kuogelea pale shuleni. Mama yake yuko pale anafurahia kuingia kwenye gari, anamwambia nina surprise yako ya mwisho. Nike anasema ni ipi hiyo mama? Anamuonyesha dereva, kumbe ni Tokunbo. Nike alifurahi sana, wakaanza kutaniana. Tokunbo anamwambia nitakuwa mlinzi wako. Nike anamwambia mlinzi gani unapigwa? Anamuuliza zaidi, je, mke wako anaendeleaje? Anamwambia vizuri, tena tuna mtoto mwingine anakuja. Filamu inaishia wanapelekana nyumbani. Asante sana kutazama recap hii. Mimi naitwa Winani. Make sure tu umesha subscribe kwenye channel hii ili uwe wa kwanza kupata recap za movie kila zinapotumwa. Asante.